Na sauti ikatoka juu mbinguni, ilikuwa ni saa 5 mchana.
Sasa huyu ni pastor ama ni umbwa?
Sasa nikawa ninawaona wale ambao niko nao hapa na ninawaona na malaika wa mbinguni wamesimama kwa kila mmoja mmoja. Sauti ikasema, mwanangu, hawa manabii wa malaika wa mbinguni wakijitaja majina, pea huyu hilo jina. Wakati huo Nabii Benjamini akapewa jina Nabii Yusufu. Nikamwona Yusufu wa mbinguni. Tukawa na mmoja naye alikuwa na mzee mkongwe aitwaye Nabii Jesse babake Daudi.
Kama mmekuja kwangu tufanye kesi, wewe useme mimi siwezi, mimi naenda. Naye hajaona kama hiyo. Nikamwambia enda ukiendaga nugu wewe. Mimi huwezi kunitisha mimi. Nikamuuliza na ni kwa nini umepotezea masaa yangu yote hiyo kusikiliza shetani?
God have mercy upon us.
Basi wale mnaingia, forgive. Forgive. Mke wako si malaika. Wewe mwenyewe si malaika, ni nugu tu kama zile zingine. Hakuna mtu malaika hapa. Na nikawaambia nyinyi washirika wangu hapa, mnaona hapa vile kazi inafanyika. Why can't you understand uone doa zinavunjika? Tena we mwanaume mwenye ndevu za uongo uchukue mizigo utoke kwa nyumba. We mkigu ng'ombe no.
Salamu za Yesu.
We.
Kuna bahati sana mkanipata leo.
What's the problem, man? Okay, tell me.
Maana nimetokea sayari ya Jupiter.
Nikuokotee mawe. Taandike hapa hapa.
Pia nimekuwa kule Mars. Nimekuwa planet B.
Labda wewe ni mwenda wazimu.
Planet O, planet X. Na pia nimekuwa Portal planet. Sayari ambayo imezungukwa na maji
Kwenda mbali sana wewe mjinga sana.
ya ajabu sana. Nimekuwa na kasi huko.
Hakuna. Ashindwe.
Alafu ukitoka kwa Lawi unaenenda kwa Yuda, ndio huyo mpee mwenyewe achitaji.
God have
Iwe Yesu.
Amina.
Salamu za Yesu.
Amina.
What are you saying?
Chukuani anenaye huyu Nabii Yuda miongoni mwa nyota 12. Uzao wake Nabii Yakobo. Nami namshukuru Baba Mungu Bwana pamoja na mwanaye Yesu Kristo.
Niache nachanganyikiwa mtu. Akili zangu ziko niko hopeless.
Nami kunifanya kuwa jinsi nilivyo, kwa maana imekarimu neema na upendo wake. Kama haingekuwa Yesu, mimi singekuwa jinsi nilivyo kwa hii ujana wangu.
Nini?
Bali mimi najivunia tena. Upande mwingine mimi ni mcheza drama. Tena napenda kuimba na kutolea Mwenyezi Mungu unabii ambao ananipa naweka kwa Yesu, naye anatafsiria wenzangu na
Naye nikampa mtu mmoja alikuwa anahubiri hapa kwa nyumba Biblia, nikampa wewe ni Nabii Jesse.
Unaweza kubali kutufunulia kidogo mbinguni kuna kaa namna gani?
Ndio nimekuja kufunulia sasa wanadamu.
Kwa nini Mungu unatupatia punishment?
God have mercy upon us.
Umeona nimeambia ndugu mtangazaji ya kwamba nimemfunulia ya kwamba atii sabato ndiye arithi ufalme wa mbinguni.
Sisi tunaomba utufunulie.
Lakini akaenda hivi. Nilikuwa tu sawa.
Hata sijui mimi naongeaga na nini nyinyi.
Wewe alafu ona kidogo. Wakati ameenda hivi na akasema ya kwamba mimi nimeokoka.
Labda wewe ni mwenda wazimu. Nikuokotee mawe. Taandike hapa hapa.
Na akasema yani yeye hawezi kuniamini. Mpaka nikasema wale wataka wanikiri mbele ya watu wengi, nitawakiri mbele ya baba yangu na mbele ya malaika.
Akitoka mtu Uganda mnaona ni malaika.
Unaona? Sasa hilo ni jambo la mafunuo ya kwanza. Kama kuna wamama hapa duniani wanasuka nywele, wapendwa, hakuna bingu.
Shut up you.
Siku moja tu mjana nilikuwa natembea na panda hivi na wachungaji wawili. Walikuwa wamenitembelea hapa. Tukafika hapo juu na wingu likashuka likasimama kwa hii barabara. Likafunguka. Niliona maelfu ya watu na mzee akasema nakutembeza ujionee maelfu na maelfu kisha utangazie watu wangu maana nimeandaa hukumu.
You are a liar. Wewe ni mungiki.
Nikaona wenye wamesuka nywele wote huko, wenye wamepaka hii lipstick
What are you saying? What are you saying?
huko, wenye wametopoa mapua huko, wenye wametopoa masikio huko, wenye wako na pete.
What is he saying?
Bwana Yesu uko na simu?
Simu.
Niko na simu ya mama, nimepea huyu namba. Ukimpika utaongea na.
If it was my own son.
Lakini wanadamu wamefanya mioyo kuwa migumu.
Hii ina trend hii. Hii mzee ina trend. Hii ni mbaya. Hii leo itakuwa kwa TikTok. Watasema nimechanganyikiwa siku hizi na ubiri wa kofia kwa kanisa. Na yenyewe ziko hizi eh. Na ingine hapa hii. Hii ni noma mzee. Wajua mkuniona wakati huo nilikuwa mwenyewe. Hamkuniona, hamna picha zangu, mimi nilikuwa mwenyewe kabisa. Sasa hii nimeletewa. Yenyewe iko juu.
Sasa mbinguni umeachia nani sasa?
Malaika. Ndio walinisifu sana. Unaenda duniani, fuata taratibu ya hapa, ikukushinda kidogo, tuko na wewe. Sasa ilifika 1988.
Ati unasemaje?
Unaona, tarehe 22
Takataka.
saa 2 ya usubuhi ndio nikaenda kumtoa kwa mto, kamleta motoni. Huyo ndio alikuwa safari wa mwenzangu. Sasa nikaanza kuhukumu wafu na walie hai. Mungu ni wa maajabu, anateketeza magonjwa na mauti.
Makofi.
Kuni sikiisha, anatafuta zingine anaongezea.
I can't accept that.
Yeah. Sasa muachane na hiyo, ridhika na pari yangu, kwa sababu vile nilitoka mbinguni na yale nafanya niko mbele ya watu ushahidi huko.
Pepo wewe.
Ashindwe.
Mimi nilisikia kwa redio mpaka nikauliza pastor, hiyo maneno imeandikwa kwa Biblia? Ati ndio. Nisimie ndio mimi, mbona mnioni?
We ni Mungiki.
Ama macho hamna?
We.
Hey.
Pastor akasemaje?
Alisema imeandikwa hivi. Sasa sana vivia tu ni wa karibu karibu hapa. Hata wakiona miujiza mingi nikifanya. Hey, hey. Kweli Mungu ana maajabu. Yaani wanapitisha kwangu macho.
Na ni wewe.
Kwa meno.
Na unasikia?
Kesho mtatrade. Na yenyewe umechapa. Amechapa huyu. Afadhali wewe. Huyu. Huyu amechapa. Lakini ako na njumu. Hii ni sawa mzee. Wewe naye kwa viatu. Na uliniletea zingine.